Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Lumen TV popote ambapo unaendelea kututazama, ni pita pita za hapa na pale za kitaa zaidi. Tunapita kuhakikisha tunaangalia mambo tofauti tofauti, zile story ambazo zime happen, zile story ambazo mtu mwingine hawezi kuziona. Leo nimefika eneo la stendi kubwa hapa katika mkoa wa Arusha kuzungumza na mwanakaka Baraka. Yeye ni mlemavu wa macho, lakini sio mlemavu aliyekaa tu mtaani. Anafanya biashara zake, anauza viberiti, anauza vitu vingine tofauti tofauti kimo vibanio, kwa maana ni mjasiriamali mdogo mdogo. Lakini nataka nimuulize maswali kadhaa, yeye anafanyaje hizi biashara, lakini pale ambapo anapewa fedha anajuaje hii ni kiasi fulani na anatakiwa arudishe chenji. Nitakwenda kupiga naye story mobu na tutakuja kufahamu mengi zaidi vitu gani ambavyo anavifanya. Lakini kuna baadhi ya watu ambao pia si waaminifu. Je, amewahi kukutana na changamoto kama hiyo na akafanyaje au amefanyaje ili mwisho wa siku aweze kufanya biashara zake kwa amani, lakini pia aweze kupata kipato cha kujiwezesha yeye mwenyewe. Baraka bwana, yeye hakutaka kukaa mtaani, hakutaka kuomba yeye watu akiwa amekaa sehemu moja, lakini ameamua kujihusisha na biashara zake ndogo ndogo. Mimi naitwa Margaret Male, hii ni Lumen TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ili wa kwanza kupata taarifa zetu, updates mbalimbali na story mob ambazo utazipata. E bana Baraka, mambo vipi?
Salama, poa.
Uko poa? Pole na mishemishe za siku ya leo.
Asante.
Sawa, Baraka, hebu tuambie kidogo historia yako kuhusiana na ulemavu wa macho ambao umepata. Ilitokea tokeaje kuanzia ulivyozaliwa au ulipata tatizo?
Tatizo hili la kutokuona si tatizo la kuzaliwa, bali ni hitilafu iliyojitokeza baada ya kukua. Tatizo hili lilinitokea nikiwa na umri wa miaka 7, nikiwa kijijini Orijoro. Baada ya tatizo lile kujiri, ndipo nilipohamia Ngaramtoni, ambapo ndipo napoishi mpaka hivi leo. Ndio.
Baraka, kwenye familia yenu ni mtoto wangapi?
Kwenye familia yetu sisi, mimi ni mtoto wa tatu.
Na familia ina watoto wangapi?
Familia ina watu watano.
Na kwenu ni wapi?
Kwetu ni Ngaramtoni. Ndio.
Sasa hivi unaishi na nani?
Kwa sasa naishi kwa mzazi. Ndio.
Na umri wako ni miaka mingapi Baraka?
Umri nilionao hivi sasa ni miaka 25.
Miaka 25. Hebu niambie Baraka, kwenye biashara yako hii ya kuuza vitu vidogo vidogo kama viberiti na vibanio, na kwa maana ujasiriamali mdogo mdogo, changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto kubwa zinazojiri katika biashara hii ninayoifanya, changamoto kubwa sana ni mazingira tu, kutokana na jinsi miundombinu jinsi ilivyo. Kutokana na hizi mitaro mitaro, vyombo vya moto, magari, mapikipiki. Yeah. Kwa kiufupi changamoto ni mazingira tu.
Kuna baadhi ya watu ambao Baraka labda wanakusaidia wewe kuvuka kwa sababu kuna magari kama ulivyosema, kuna mitaro. Unafanyaje ili mwisho wa siku ufanye biashara yako lakini ukitoka nyumbani ufike pia salama?
Kuvuka itategemeana na sehemu yenyewe. Naweza nikavuka peke yangu endapo nitakosa kunivusha, lakini napokutana na mtu pia anaweza kanisaidia kuvuka. Kwa hiyo kwenye swala la kuvuka itategemeana, lakini ninapohitaji kuvuka barabara ningali niko peke yangu, basi itabidi nitanyosha fimbo juu, alafu madereva atasimamisha magari, alafu kisha mimi nitavuka barabara. Kwa
Baraka, mimi nataka kujua unaijuaje mitaa, unajuaje hapa ni stendi kubwa, unajuaje hii ni Ngaramtoni? Nataka kujua mazingira.
mazingira nayafahamu kwa sababu huwa na crime. Inapotokea nimepita sehemu zaidi ya mara moja, lazima sehemu ile ni crime, kana kwamba siku nyingine nitakapopita pale sintaweza kupasahau. Kwa hiyo kama napita mazingira mageni, lazima nitaulizia kwa wenyeji wa pale kwamba hapa niko sehemu gani. Watakaponielekeza, watakaponijuza kwamba hapa niko sehemu fulani, basi wakati mwingine nitapokuwa nimerudi pale, basi nitakumbuka kwamba hapa ni sehemu fulani napita.
Baraka, unatumia daladala bila shaka, si ndio eh? Unatokaje na unajua kwamba hii daladala bwana inaenda Ngaramtoni, na ulishai kupotea siku moja ukapanda daladala labda inaenda Usa au inaenda maeneo mengine?
Kujichanganya kwenye masuala la usafiri haijaitokea kwa sababu kile napokwenda lazima niwe makini sana. Kwa na jinsi ambayo natambua kwamba hii daladala inakwenda Ngaramtoni, Nitakuwa nikisikia nani konda akipiga debe, lakini mbali na hivyo, kama sikusikia konda akipiga debe, nitaulizia kwa mtu kwamba daladala za Ngaramtoni ziko sehemu gani. Basi moja kwa moja nilimuuliza ataniguide mpaka daladala za Ngaramtoni zilipopaki.
Tuongelee kwenye biashara yako, ujasiriamali unaofanya Baraka. Hujawahi kukutana na mtu ambaye labda amekurusha, ulikuwa unanunua viberiti na bidhaa zingine?
Kwa watu wanairusha wanapatikana, lakini sijajua ni hayo thabiti kwa 100% ni inalenga wapi hasa, kwa sababu kwa mfano kama hichi kiberiti nakiuza 500, sasa mtu anaweza kukupa 200. Sasa baada ya kuikagua ukamrudishia, mwambie umenipa 200, basi mtu moja kwa moja anasema samahani, sikujua kama ni 200. Kwa sasa kujua kama mtu amekusudia au ni mtu ana nia mbaya, inakuwa ni ngumu, lakini naweza kukubali kwamba katika mazingira nayopita pita lazima nikutane na watu wa aina mbili, Wasamaria wema basi na wengine ambao sio Wasamaria wema. Kwa hiyo unajua watu wa aina hizo mbili lazima nakutana nao.
Baraka, wewe unajuaje? Unajuaje hela? Unajuaje hii ni shilingi 500? Unajuaje shilingi 200? Unajuaje hii ni noti ya shilingi 1000? Unajuaje hii ni noti ya shilingi 5000? Unafanyaje?
Pesa mimi naitambua kwa size. Lakini kwa hizi za noti Kwa hizi za noti nazitambua kwa size, yani upana na urefu. Lakini kwa hizi hela za coins nazitambua kwa nani, kwa yani muundo wake jinsi ulivyo. Lakini inaweza kuwa ni ngumu kidogo kuelewa kwa maelezo, labda ningeonyesha labda kwa vitendo ili kuweza kurahisisha kueleweka kwa urahisi zaidi. Hii hapa shilingi 100.
Umejuaje?
Hii shilingi 100 kwa jinsi ilivyo, kwanza ni ndogo, pili ni nene kidogo, tatu kwa huku pembeni hivi haina mkwaruzo. Kwa hiyo ni kutokana, alafu na kwa huku hivi kuna hii michirizi.
Kwa huku nyuma.
Hapa hivi kuna michirizi michirizi.
Wewe unajua hii ni shilingi 100. Alafu noti ya shilingi 1000 uliwahi kujifunza wapi? Mpaka ukajua kwamba hii urefu wake ni hivi, ufupi wake ni hivi, hii coins iko hivi, unajua ni kiasi fulani. Uliwahi kujifunza mahali au kuna elimu uliwahi kupata?
Swala la utambuzi wa pesa nilianza kujifunza pindi nataka kuanza biashara. Kwa hiyo nikaanza kujifunza baada, kwa sababu kipindi nataka kuanza biashara nilijiwekea, nilitamani kwanza nijue kwanza mazingira kutembea peke yangu, lakini pia nijue pesa, kwa sababu najua nitakapotoka nyumbani na kuanza harakati zangu za biashara lazima nitakutana na changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo nilijipanga kwanza katika swala lazima la kujua mazingira, kutembea peke yangu, hasa katika maeneo yenye population ya vyombo vya moto pamoja na watu. Na cha pili ndio hivyo katika utambuzi wa pesa. Nilihakikisha kwanza nimejifunza vyema, ndipo nikaanza harakati zangu.
Mimi nataka kujua Baraka, nani alikupa wazo la wewe kuwa mjasiriamali tofauti na walemavu wengine ambao wanakaa wanaomba ili mwisho wa siku waweze kupata mahitaji yao ya kila siku? Nani alikupa hii idea?
Hii idea ya kufanya biashara kwanza ni kitu kilichokuwa ndani yangu mwenyewe. Lakini sasa mpaka nimeanza harakati za biashara nishirikiana na rafiki yangu mmoja ambaye ndio alifanikisha mpaka harakati zangu za kuanza biashara zikaweza kufanikiwa. Ndio.
Mimi nataka kujua watu ambao ni wa karibu zaidi ambao wanakusaidia wewe, marafiki, ndugu, jamaa, ni kina nani?
Sikupewa mtaji, bali huyo rafiki yangu yeye alinisaidia tu kwa kunipatia vitu kutoka dukani kwake, mimi nikawa naviuza. Pesa ya vitu namrudishia, lakini ile faida inayopatikana kutokana na vile vitu nabaki nayo. Kwa hiyo nikajiwekeza hivyo hivyo, kadunduliza mpaka ilivyofika kiwango fulani, basi nikaanza kujisimamia peke yangu sasa.
Mtaji wako ambao ulianza nao ama bidhaa ambayo ulianza nao ilikuwa kama shilingi ngapi?
Nilianza na vitu vichache sana. Kwa sababu kipindi naanza biashara sikuanza na nani na viberiti moja kwa moja.
Nilianza na mifuko fulani vya Rambo. Nilianza na mifuko ya Rambo, lakini kwa sasa hivi ambayo haitumiki. Kwa hiyo nikaanza hiyo mifuko ya Rambo, baadaye nilivyotoka mifuko ya Rambo nikaingia kwenye biskuti. Biskuti nilivyotoka basi nikaingia kwenye hizi stili waya. Stili waya, baadaye ndo nikaingia kwenye viberiti ambao ndo viberiti ambao niko navyo mpaka hivi sasa pamoja na vibanio.
Mimi nataka kujua ulianza na shingapi alafu sasa hivi unatengeneza shingapi kwa siku?
Zile Rambo zile nilianza nazo zilikuwa za shilingi 2000. Ndio.
Sasa hivi unatengeneza shingapi? Yani kwa siku unauza viberiti vya shingapi? Unatengeneza shingapi kwa siku na mahitaji yako yanajitosheleza na kiasi cha pesa ambacho unakipata?
Kwa sasa hivi viberiti ambao kiasi ambacho naweza kuuza viberiti, kwanza haina hamna nani kiwango maalum. Kwa sema labda inategemeana na siku. Kwa kama unavyojua hali ya biashara sio siku zote zinalingana. Lazima zitatofautiana. Kuna siku itakuwa kingi, kuna siku itakuwa kidogo, kuna siku ita balance. Sasa kiberiti hichi Alta. Labda ningekuonyesha kwa mfano. Hapa shilingi 100. Alta ndo kama hii hapa. Hii yote iko. Sasa mimi hii dukani nainunua 4000. Nikiuza inatoka 5000. Kwa hiyo faida hapo ni shilingi 1000. Kwa hiyo hizi Alta naweza kuuza kama 5, 6 au 7. Lakini kama nilivyokuambia inategemeana na siku yenyewe. Kama nikiuza 5 basi imetoa shilingi 5000. Kwa hiyo ndo kama hivi nategemeana.
Mimi nataka kujua Baraka, wewe una familia kwa maana ya mke labda na watoto?
Bado sija na familia.
Lakini kuna watu ambao wanakutegemea au biashara unazozifanya na fedha unaoitafuta ni kwa wewe mwenyewe binafsi, wewe mwenyewe kama mwenyewe.
Biashara mimi ninavyofanya sio kwamba sio kwa ajili yangu peke yangu. Kuna walioko nyuma yangu. Walioko nyuma yangu ni wadogo zangu. Lakini muda mwingine ndio hivyo na yeye kumsupport nani mama. Kwa ndo kama hivyo.
Kwa kumalizia, labda Baraka, mimi nataka uzungumze kwa wewe mwenyewe binafsi, unatamani usaidikeje? Unaweza ukataja namba za simu, ukaongea na watu ambao wanaweza kukusaidia ili mwisho wa siku kama ni mtaji wako uongezeke, basi kama ni duka ufungue ili watu wakufuate dukani kuliko kutembea mwisho wa siku ukapata shida huko barabarani.
Ya, na hata hivyo kikubwa ambacho nakiona ni rahisi zaidi. Ndio hivyo ningeweza kupata nani frame ili kuweza kuepukana na kazi ya kuzunguka zunguka kwa maeneo hatarishi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Baraka, swali moja la mwisho, wewe ukikutana na mtu kwa mfano, labda ndugu yako wa karibu na marafiki na watu wengine, unawajuaje kwamba unajua huyu ni dada Mage, unajua huyu ni Baraka, unajua huyu ni Angela, unajua huyu ni mtu fulani, unaotofautishaje?
Namna ambavyo naweza kumtambua mtu ni kupitia sauti. Kwa mfano kama hivi sasa mimi na wewe tumeonana sasa. Kwa hiyo wakati mwingine tukikutana sehemu popote pale, nikisikia sauti najua kama moja kwa moja hapa naongea na fulani. Kutokana kama napokutana na mtu nakuwa na creme sauti.
Kuna maswali Baraka watu wanajiuliza, unatumia simu?
Simu ndio natumia.
Unatumiaje simu na huku una shida ya macho?
Simu kutumia sio kazi, kwa sababu namna ambavyo unaweza kutumia simu nakuwa nimecrem button. Kwa hiyo ninapobonyeza button, najua button hii ni namba fulani, button hii ni namba fulani. Lakini katika swala zima la kumpigia mtu, napotaka kumpigia mtu, namba za muhusika nakuwa nimezicrem kichwani. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni kuandika na kumpigia moja kwa moja. Ndio.
Bana Baraka, mimi nikushukuru sana, nikutakie kazi njema na naamini tutakutana wakati mwingine.
Asante. Namba zangu za simu ni 07 48 67 06 02. 07 48 67 06 02.
Mtazamaji wa Lumen TV, hayo ndiyo ambayo umeyasikia kutoka kwa Baraka. Yeye ni mjasiriamali lakini ana ulemavu wa kuona, na mara nyingi sana watu kama hao tunakutana nao, unakuta wengi wamekaa mtaani wakiwa wanaomba, lakini yeye Baraka kwake ni tofauti. Ameamua kujitoa, ameamua kufanya biashara zake za kuuza vitu vidogo vidogo ikiwemo viberiti, vibanio na bidhaa nyinginezo. Lakini Baraka ameomba kwa wale ambao watatamani kumsaidia angalau apate frame kwa ajili ya kufungua duka aweze kuuza bidhaa zake, kwa sababu anasema tangu akiwa mdogo ndoto yake ilikuwa ni kufanya biashara. Naamini wewe ambaye umetazama kipindi hiki, umetazama klipu hii, kama imekugusa kwa namna moja ama nyingine, unaweza ukamsaidia, unaweza ukatoa mchango wako kwa namna yoyote ile kupitia namba zake ambazo amezitaja, ili mwisho wa siku tuweze kumsaidia na hii ndoto ambayo Baraka ameianzisha, kwa maana hakutaka kukaa sehemu moja, ametaka watu wamsaidie ili aweze kutimiza ndoto yake. Hii ni Lumen TV Online, mimi ni Margaret Male. Usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuendelee kupata habari mbalimbali, lakini pia uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali uendelee kututazama na uendelee kupata habari moto moto ambazo zinapatikana ndani ya Lumen TV.